Ukiachana na binadamu, hawa ndio viumbe hai watatu ambao wana akili zaidi kuliko viumbe wengine duniani. Wa kwanza ni tembo. Tembo ni kiumbe mwenye akili kuliko viumbe wengine wote nchi kavu, ukitoa binadamu. Sifa ya kwanza, tembo ndio viumbe pekee ambao wana uwezo wa kufanya mazishi. Yaani katika viumbe wanaoishi ardhini ukitoa binadamu, anayefuata ni tembo. Ni viumbe ambao wana uwezo wa kufanya mazishi, ambapo wana uwezo wa kuchukua kukata vipande vya miti tofauti tofauti na matawi ya majani, wakamfunikia mwenza wao ambaye atakikuwa amepoteza maisha kwa wakati huo, na wakaendelea kuomboleza katika eneo hilo mpaka kwa muda wa siku 40. Tembo ndio kiumbe pekee ambaye ana uwezo wa kutumia madawa pale ambapo anapokuwa katika hali ya uzazi na mimba inakuwa imesumbua, miezi tayari imeshapitiliza, basi ana uwezo wa kutafuna madawa ya uzazi na mwisho wa siku akazaa kwa wakati. Lakini pia tembo ndio kiumbe pekee ambaye ana uwezo wa kutambua kioo katika wanyamapori wote. Yaani anaweza kaenda kwenye kioo akajiangalia kwamba akajifananisha kwamba yeye ni yeye, na akajigusa hapa ni wapi, hapa ni wapi, na akajikagua, na then anaweza akaondoka. Kiumbe wa pili ni samaki aina ya pweza. Kwa upande wa baharini, yani ndio kiumbe ambaye ana akili kuliko viumbe wengine wote wanaopatikana baharini. Kama mnakumbuka mwaka 2010 Pweza Paulo ndio aliyetabiri kwamba nchi ya Hispania itaenda kuwa bingwa, na kweli nchi ya Hispania ilienda kuwa bingwa. Kama unataka kufahamu historia ya Pweza Paulo, Google hapo Pweza Paulo, alafu utaenda kujua ilikuwaje. Lakini pia pweza ndio kiumbe pekee baharini ana uwezo wa kutambua maadui, yaani kwamba huyu ni adui na huyu sio adui. Huyu amekuja labda kunikamata nikafanya kitoweo, huyu amekuja kwa ajili ya decoration kuniangalia tu. Lakini cha tatu, pweza ana uwezo wa kutumia zana, yani ana uwezo wa kutumia silaha kujitetea. Kwa mfano silaha kama vile mawe na miti yenye ncha kali. Na kwa upande wa anga, kiumbe mwenye akili kuliko wengine wote ni njiwa pigeon. Nadhani njiwa kila mtu anamfahamu. Kitu cha kwanza, njiwa ndio kiumbe ambaye ana uwezo wa kutambua maadui, yaani anaweza akatambua watu wema na watu wabaya. Kwa mfano pale watu wabaya wanapokuja kuwashambulia, basi njiwa kuna ishara wanakuwa wanazitoa. Kwa mfano njiwa anaweza kuwa ananguruma sana wakati wa usiku, basi jua kuna hali ambayo sio ya kawaida, kuanzia majira saa 7 hadi saa 9. Aidha kuna uwezo umekuja katika eneo hilo, au labda kuna watu wanaotumia nguvu za giza wako katika eneo hilo. Lakini pia njiwa ndio kiumbe pekee ana uwezo wa kutambua herufi zote 26. Yaani una uwezo kaandika kitu akakisoma akakielewa kabisa, yani akaelewa kabisa umemaanisha nini, lakini asijue namna ya kukitamka. Yaani anaelewa kitu kimeandikwaje na asijue namna ya kukitamka. Na ndio sababu njiwa walikuwa wanatumiwa sana miaka ya nyuma kupeleka ujumbe. Yaani miaka hiyo njiwa ndo alikuwa kama sumu, kupeleka ujumbe sehemu fulani na kurudisha sehemu nyingine. Langu jina naitwa Majaliwa.